Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
TFS wamekuwa wakitusaidia miche ya miti kwa ajili ya kupanda kwenye mashamba yetu binafsi.
Wenye kipato cha chini tumesaidiwa na viongozi wa TFS.
Kwanza nimekuja kuchukua hii miti, moja tunatunza mazingira ili baadaye nije nijipatie kipato pia. Na nikipata mbao nikiuza pia niweze kununua pikipiki nyingine.
Manufaa ya shamba la miti Wino mkoani Ruvuma.
Shamba limeweza kuajiri zaidi ya wafanyakazi wa muda wapatao 3,000 kwa msimu.
Ni mama wa watoto wanne. Nashukuru TFS kwa kipato kinachokipata kinaweza kunikizi mimi na familia zangu.
Tumesaidiwa viti na meza vya walimu, pia tumejengewa kisima cha maji na TFS, alafu tumekarabatiwa bweni la kidato cha kwanza.
Shamba la miti Wino ni miongoni mwa mashamba ya miti ya serikali. Shamba hili linapatikana Madaba mkoani Ruvuma.
Shamba la miti Wino lina jumla ya ukubwa wa hekta 39,000 ambao limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Tuna Wino ambao ndo hii hapa tulipo, eneo hili ambalo lina ofisi ya utawala pamoja na nyumba, baadhi ya nyumba za watumishi. Lakini tuna safu ya Ifinga ambayo iko kilomita 39 kutoka hapa na safu ya Mkongotema ambayo iko kilomita 16 kutoka Ifinga. Kwa hiyo shamba lina sehemu kuu tatu au lina tarafa tatu. Wino, Ifinga na Mkongotema ndio inayo kwa mjumuishi ndio inaleta 39,000. Lakini kwa sehemu ya hapa Wino tuna jumla ya hekta 2259 ambazo zote ni eneo ambalo limeshapandwa na eneo lingine kwa ajili ya hifadhi. Lakini kwa Ifinga na Mkongotema bado tuna eneo la uendelezaji ambalo lina hekta zipatazo 20,000 ambazo ziko katika mwendelezo wa upandaji kila mwaka. Shamba la miti Wino lina shughuli mbalimbali ambazo zinajishughulisha kuanzia uhifadhi wa misitu ya asili, mito, vyanzo vya maji mbalimbali vimeanzia ndani ya shamba la miti Wino, pamoja na utunzaji wa bustani, uzalishaji wa miche na utunzaji wa miche kuanzia bustanini mpaka upandaji shambani.
Tangu kuanzishwa kwa shamba la miti Wino mwaka 2009, jamii inayoishi karibu na shamba imenufaika kiuchumi, kimazingira. Kwa mfano, wanapata miche bure na kwenda kuanzisha mashamba yao ya miti.
TFS wamekuwa wakitusaidia miche ya miti kwa ajili ya kupanda kwenye mashamba yetu binafsi. Na kinachofanyika ni wewe kukadiri ya ukubwa wa shamba lako unaomba na TFS wanaenda kukupatia kwa kadiri ya kiwango unachokitaka. Na hii imesaidia sana sasa wananchi wengi kwenye maeneo haya kuwa na mashamba ya miti, kwa sababu mtu mwingine hana uwezo wa kununua mche na kwenda kupanda, lakini uwezo wa kupanda anao. Kwa hiyo TFS wanapotoa miche, basi unakuta hata yule asiyekuwa na uwezo wa kununua miche basi anakwenda kupanda, na hiyo inasababisha sasa au inasaidia jamii nzima kwenye kijiji chetu, kila mtu anakuwa na mashamba yake ya miti.
Ninashukuru sana TFS, inatusaidia sana kama sisi wakulima wa miti, saidia sana hapa tumepewa miti, tunaenda kupanda shambani. Inatusaidia sana kwa sisi wenye kipato cha chini, tulikuwa tunashindwa kununua miti au miche. Tumesaidiwa na viongozi wa TFS, tunawashukuru sana, yani tunawashukuru sana, wabarikiwe sana na Mwenyezi Mungu, na sisi tutawatekelezea wanavyohitaji, tutapanda misitu vizuri. Utaratibu upo hivi, wanasema mtu mwenye shida na kitu unatakiwa ufuate kitu. Kama una shida na kitu unakaa nyumbani, unategemea ufuate uletewe miti nyumbani, inakuwa nayo sio jambo la heri. Viongozi walishajitangaza Makanisani, kwenye mikutano tunaambiwa miche TFS imo inagawiwa kwa wakulima wote wa miti wanaohitaji miche wanapewa. Sasa kama wenyewe wanasubiriwa waletewe nyumbani, nao sio jambo la heri.
Kwanza nimekuja kuchukua hii miti, moja tunatunza mazingira na ninapenda mazingira pia, ili baadaye nije nijipatie kipato pia. Hapa nilipo nimechukua miti 500. Yaani hii miti mpaina nimekuja kuchukua lengo nipate mbao ili niuze nije kupata maslahi yangu baadaye. Kiukweli hii ni mara yangu ya tatu kuja kuchukua hii miti hapa, lakini bado miti yangu bado ni midogo, sijaifikia kuvuna. Kwa natarajia ikishakuwa imetimia baadaye nichane nipate mbao, na nikipata mbao nikiuza pia niweze kununua pikipiki nyingine, kama sio pikipiki nipate mafanikio mengine pia. Wito wangu kwa vijana wenzangu, tupambane, tufike hapa tuchukue miti na tukaipande pia, si kwa faida yetu tu, hata kwa wenzetu baadaye.
Tupo hapa kwenye safu ya Wino. Tupo na jamii inayotuzunguka kutoka vijiji vyote vinavyozuka hili shamba ambavyo ni vijiji vya Lilondo na Wino. Kulingana na ratiba zetu kwa leo tupo na kijiji cha Lilondo. Wamefika hapa kwa lengo la kupewa miche bure. Jamii hii inapatiwa miche bure kwa malengo tofauti tofauti, kila mmoja anavyokuja, lakini lengo kubwa ni utunzaji wa mazingira pamoja pia na jamii kujipatia kipato binafsi ndani ya kaya. Utaratibu ambao tunautumia katika ugawaji wa hii miche, huwa tuna utaratibu wa kutangaza. Tunatangaza misikitini, makanisani, pia na kwenye mikutano ya kijiji. Kwa wale jamii ambayo inakuwa inahitaji miche, inakuja inapatiwa miche hapa bure, wanapewa na elimu ya utunzaji wa hii miche. Mwananchi kabla hajafika kupatiwa miche, kwanza tunahakikisha kwamba mwananchi huyo ni kweli ana eneo la kwenda kupanda hiyo miche. Kwa hiyo sisi wahifadhi kwa pamoja huwa tunagawanyika, tunapitia kwenye maeneo ambayo ya wakulima wanaohitaji hiyo miche. Tukishajiridhisha kwamba mtu huyu kweli ana eneo ambayo anatakiwa apande hiyo miche na miche ya aina gani na ukubwa wa hilo eneo, kwa tutampa ushauri wa kitaalamu toka kuandaa hilo shamba lake kabla ya kupewa hiyo miche. Akishaandaa hilo shamba ataturudia sisi, tutaenda kukagua shamba lake lipo katika hali nzuri ya upandaji. Atafika hapa, tutampatia hiyo miche pamoja na elimu ya upandaji. Uitikio wa jamii inayozunguka shamba kwa kweli uitikio tunashukuru, uitikio ni mkubwa, na yote hii ni jitihada za mhifadhi mkuu wa shamba. Takribani kila mwaka huwa tunakuwa tuna semina elekezi za kuzunguka vijiji vinavyozunguka shamba, kutoa elimu ya mazingira na utunzaji wa misitu. Kwa hiyo elimu hizi zinazotolewa kila mwaka zinasaidia sana. Kila tunavyozidi kwenda huko mbeleni, namba ya watu kuja kuomba miche inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata sisi kwenye bajeti zetu kila mwaka huwa tunaongeza kiwango cha upandaji wa miti kwa ajili ya kupanda sisi wenyewe na mengine kupanda kwa wananchi. Tunatoa wito kwa wananchi wanaozunguka shamba, hata wananchi wale wa mbali. Tunawakaribisha sana wafike katika shamba la miti Wino. Manufaa ni makubwa, licha ya utunzaji wa mazingira na utunzaji wa mazingira ambao tunapatia miche bure, pia wanaweza kujipatia ajira. Pia huku unapokuwa unapata ajira, unakuwa kama vile unapata pia na elimu nyingine ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunatoa wito wananchi wote mjitokeze pale tunapokuwa tumefika kipindi cha kugawa miche, basi mfike. Kipindi cha tunapokuwa tunatangaza kazi za muda hapa, mfike tufanye kazi kwa pamoja.
Kisha mhifadhi huyo akaonyesha aina ya miti ya biashara ambayo inastawi vizuri eneo la Madaba.
Huu mche nilioshika hapa ni mche aina ya msindano. Mche huu mpaka kufikia kimo hiki ulikofikia hapa umekaa bustanini kwa muda wa miezi 6 toka tumeuotesha. Na mti huu kwa hapo ulipofikia niko tayari kwenda shambani kwa ajili ya kupandwa. Utapandwa mti huu, utakaa kufikia miaka 18. Mti huu unaweza unakuwa tayari kwa ajili ya uvunaji. Ukishavunwa una manufaa mengi sana. Kabla pia ya kuvunwa, ukiwa shambani utasaidia katika utunzaji wa mazingira. Lakini pia ukishafika umri wa kuvuna, tukishauvuna tutapata faida nyingi kutoka kwenye mti huu. Kwenye mti huu hapa tunaweza tukapata mbao ambao inaweza zitachanwa, zitaenda viwandani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa matumizi makubwa ya mti huu ni upataji wa mbao. Mti huu nilioshika hapa ni mti aina ya Mkaratusi ambayo kitaalamu mti huu tunauita Eucalyptus saligna. Mche huu kutoka kuoteshwa bustanini mpaka kwenda shambani unachukua muda wa miezi isiyopungua miezi 3 kutoka kuotesha ile mbegu mpaka kufikia umri wa kwenda kupandwa shambani. Pia ukiwa shambani, ukiwa bustanini, kuna hatua mbalimbali ambayo unapitia katika kuutunza mpaka ufikie kwenye kimo hiki cha kwenda shambani. Kwa hiyo kabla hatujapandikiza ile mbegu kwenye hiki kiriba, huwa tunaotesha kwanza pembeni kwenye kitalu. Ukishachipua mche ule ukishachipua ndo tunauhamishia kwenye hiki kiriba. Na hiki kiriba kina mchanganyiko wa udongo wa msituni ambao pia tumeuchanganya na mbolea kwa ajili ya kuulea huu mti. Baada ya hapo ukishafikisha miezi 3 unakuwa uko tayari kwenda shambani. Tukifika shambani tutakapoupanda pia tutakuwa tunapata huduma, tunahudumia kila mwaka. Kwa mwaka wa kwanza tunafanya palizi ili mti huu usisongwe na majani, uwe sehemu safi. Kwa hiyo zoezi hilo litaendelea mpaka mti huu utakapokuwa umefikisha umri wa kuvunwa. Ukifika umri wa kuvunwa, kuna faida nyingi tunaupata kutoka katika mti huu. Faida mojawapo ni nguzo. Tunaweza tukapata nguzo ambazo kunaweza kuwa nguzo ni kubwa kwa ajili ya umeme au nguzo ndogo za kwa ajili ya matumizi ya kuzungusha ama ni fence. Pia licha ya nguzo, pia mnaweza kupata mbao pia katika mti huu. Kwa hiyo mti huu unatumika kwa mbao na pia unatumika kwa kupata nguzo.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Uwepo wa shamba la miti Wino katika halmashauri ya Madaba umesaidia kuleta maendeleo, haswa kwa jamii inayozunguka shamba hilo na kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Wakati kipindi hiki kinaandaliwa shambani hapo, shughuli iliyokuwa ikiendelea ni palizi. Asilimia kubwa ya wananchi wanaoishi mkoa wa Ruvuma ndio wanafanya kazi hizo za shamba.
Shamba lina shughuli nyingi kama mlivyoona, kuanzia bustani, uhifadhi, ulinzi wa msitu, na tunaona shamba linaweza kuajiri zaidi ya wafanyakazi wa muda wapatao 3,000 kwa mwaka kwa msimu, inategemea na shughuli gani inaendelea. Kwa hiyo kuanzia upandaji, uandaaji wa bustani, tunaona kuanzia shughuli ya usafi wa mashamba kwamba yote inatumia vibarua, na vibarua au wafanyakazi wa muda tunaotumia wanaotuzunguka na wanaotoka mikoa mbalimbali, wote wanaweza kupokelewa kwa sababu tunakuwa na kambi za muda ndani ya shamba ambao eneo la kazi likiisha wanahamia pahali pengine. Kwa hiyo inawawezesha hata watu wanaotoka mikoa ya mbali kuweza kupata ajira ambayo inawasaidia katika vipato na kuinua uchumi wao wa maisha ya kila siku.
Tunachoendelea sasa hivi ni shughuli ya palizi. Tunafanya palizi kwenye miche ambayo tumepanda. Baada ya upandaji huwa tunafanya shughuli ya palizi. Palizi ni kile kitendo cha kuondolea majani kwenye miche ambayo tumepanda ili kupunguza ushindani wa chakula kati ya ile miche tuliyopanda na yale majani ambayo yanayozunguka ule mche. Na kama ilivyo nyuma yangu ni wananchi ambao wamepata kibarua kwenye shamba letu la miti Wino. Hao wananchi wao tunawatumia au tunasaidiana nao katika swala zima la kufanya kazi ya palizi na upandaji na shughuli nyingine zote ambazo tunazifanya kwenye msitu kwenye shamba letu la miti. Hivyo huwa tunatangaza fursa za ajira kwa wananchi kutoka kwenye mikoa mbalimbali na wanafika kwenye maeneo yetu, tunashirikiana nao katika swala zima la ufanyaji wa hizi kazi. Vigezo ambavyo tunaviangalia ili kuweza kupata vibarua, Sasa sana sana wawe kwanza ni raia wa Tanzania, wawe na vitambulisho, alafu vile vile awe ni mtu mwenye nguvu na awe na akili timamu. Maana kazi zetu nyingi zinazofanyika ni za kutumia nguvu. Kwa mara nyingi tunaajiri watu ambao wanakuwa na nguvu na akili timamu. Pia tunashirikisha wananchi ili waweze kupata elimu juu ya utunzaji wa mazingira na upandaji wa misitu ambao wanaweza wakaitumia vile vile kwenye misitu yao, kwa sababu kwenye mkoa wetu wananchi wengi wanakuwa na mashamba yao binafsi. Kwa wanaipata elimu ambao wanaenda kuitumia kwenye uanzishaji wa mashamba yao binafsi. Lakini vile vile tunawashirikisha kwa ajili ya kujiinua kiuchumi.
Nimepata kibarua na kinanisaidia kwa mahitaji yangu mbalimbali ya kifamilia na mimi mwenyewe pia binafsi. Ni mama wa watoto wanne. Nashukuru TFS kwa kipato kinachokipata kinaweza kunikizi mimi na familia zangu.
Kutoka Kilombero hadi hapa nimefuata kibarua cha TFS. Shukuru Mungu nimepata, mpaka sasa hivi niko hapa napalilia miche. Kibarua hiki kinanisaidia kupata mahitaji muhimu yanayomhusu binadamu, kwenye kula, kulala. Tangu nipate hii kazi, of course nimefanikiwa sana kubadilisha maisha yangu, hasa kwenye mikakati niliyojipangia imeenda vizuri. Nimejifunza vitu vingi sana tangu nianze hiyo kazi, hasa kwenye kupanda, pia kwenye kupalilia miche, maana ilikuwa sijui, lakini mpaka sasa hivi nishakuwa nimejua na naendelea kujua zaidi. Pia naendelea kuwashukuru TFS waendelee kutoa elimu ya upandaji wa miti na maeneo mengine, na waendelee kuweka matawi sehemu zingine, maana sehemu zingine TFS hamna. Pia naishukuru serikali kwa kuanzisha huo mradi, maana vijana wengi wapo hapo wanapata ajira.
Napenda nizungumzie ushirikiano wetu na sisi kijiji cha Wino na kata nzima ya Wino, lakini na jamii kwa ujumla inayozunguka kwenye maeneo haya ambayo TFS wana mashamba, hususan kijiji chetu cha Wino. Kijiji cha Wino tuna ushirikiano mkubwa na mzuri sana na wenzetu TFS katika nyanja za maendeleo, hususani kwenye majengo ya serikali, sekondari na majengo ya vijiji. Hapa tulipo tupo ofisi ya kijiji cha Wino, na nyuma yangu hapa kuna jengo la ofisi, jengo jipya ambalo tumejenga sasa, bado tunaendelea na ukarabati, lakini TFS wametuchangia mifuko 100 ya simenti ambayo imetufikisha hapo tulipo na bado tunaendelea na ujenzi. Lakini pia TFS wamekuwa wakitoa miche ya miti kila mwaka kwa ajili ya wanakijiji hapa kijijini. Tunaenda pale tunachukua miche kwa ajili ya kupanda kwenye mashamba yetu. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana katika maeneo mbalimbali ikiwemo yanapotokea majanga kama ya mioto, TFS tumekuwa tukishirikiana, wanatoa wafanyakazi, wanatoa magari kwa ajili ya kupeleka watu mashambani. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri sana na TFS, lakini wito wangu pia kwa jamii ni kwamba tuzidi kuonyesha ushirikiano mkubwa na TFS na kile wanachotuelekeza basi tukizingatie ili kuleta kuboresha mazingira yetu, lakini hata mashamba yetu ya miti tunayoyapanda yaweze kuwa salama mpaka tufikie hatua ya kuvuna, tuweze kuona mafanikio au tuweze kuona mapato ya upandaji wa miti. Kwa kushirikiana na TFS huwa tunahamasisha wananchi kupanda miti kwa kufanya pia mikutano mbalimbali na wananchi na kuwashawishi kupanda, na TFS wanatoa pia elimu ya manufaa ya misitu hii ambayo tunaipanda, kwa sababu licha ya kupata mbao, lakini pia tunaboresha mazingira na kufanya hata hali ya hewa kuwa nzuri, na tunaona hata mvua zinanyesha za kutosha ni kwa sababu ya misitu tulionayo. Kwa hiyo hayo yote ni faida kubwa ambayo tunaipata kutokana na uwepo wa shamba la miti linalosimamiwa na TFS hapa Wino.
Vile vile, elimu ya uhifadhi inasambazwa katika shule mbalimbali eneo la Madaba. Wanagawa miche ya miti ambayo inapandwa na wanafunzi. Pia wanatoa bure madawati yanayotengenezwa na miti iliyovunwa kwenye shamba la Wino.
Tumezungukwa na vijiji zaidi ya 7, lakini kwa leo tumetembelea kijiji cha Wino. Na katika kijiji cha Wino tunaona wale watu kuna shule ya sekondari Wino, alafu tuna kijiji, ofisi ya kijiji Wino, lakini na hata makanisa mbalimbali ambao shamba linakuwa limesaidia.
TFS imeweza kutusaidia Sisi shule miti hii unayoiona hapa miti 1200 kwa maana ya mradi, na wao kila wakati wanakuja kuiangalia na kutupa semina namna ya kuihudumia. Pia tumesaidiwa na tanki la maji lenye ujazo wa lita 5000. Tumesaidiwa viti na meza vya walimu 17. Pia tumejengewa kisima cha maji na TFS. Alafu tumekarabatiwa bweni la kidato cha kwanza lile pale. Alafu pia tunakarabatiwa sasa hivi mpango unaendelea jengo la utawala. Kwa hiyo kimsingi hawa watu sisi tuko nao karibu sana sana, wanatusaidia kiukweli, na kila tukisema wao wanatusaidia. Na pia tumepewa mifuko 100 ya sementi kwa ajili ya bwalo pale.
Mbali na faida za kiuchumi za uwepo wa shamba la miti Wino kwa wananchi wa Madaba, pia shamba hili lina faida za kimazingira. Umeona wananchi wakikiri kugaiwa miche bure na wamekwenda kuanzisha mashamba yao. Lakini pia kuna swala la upatikanaji wa mvua kwa wakati, nalo limesaidia kuimarisha sekta ya kilimo. Matokeo yake ni uhakika wa chakula na kupunguza umasikini.
Kutoka kwenye misitu hii tunapata manufaa mengi ikiwemo haya ya mazingira, kwa sababu hali ya hewa tunaona hata hapa tulipo unaona kuna hali ya hewa ni nzuri kwa sababu ya miti. Lakini TFS kuna msitu mkubwa sana pale ukilinganisha na ile miaka ya nyuma hatukuwa na msitu mkubwa kama ule. Lakini uwepo wa TFS umesaidia sana jamii au wananchi na wao kuwa na mashamba yao ya miti ambayo sasa hivi ukizunguka kwenye haya maeneo ya Wino unakuta kila kona kuna miti, lakini TFS wamechangia kwa asilimia kubwa sana ikiwemo utoaji wa miche bure kwa wananchi.
Lengo kuu la uhifadhi wa shamba hili, uanzishwaji wa shamba hili ni kuhifadhi. Ina vyanzo zaidi ya 10 ndani ya shamba hili, ila kwa sasa tuna vyanzo vikuu viwili ambavyo tumeshavitengeneza kwa ajili ya matumizi. Kuna chanzo kiko kikubwa hapa Wino na kuna chanzo kingine kiko Ifinga. Tunasema kuna vijito vingi ambavyo vinaanzia ndani ya shamba ambao ndio imepelekea uhifadhi mkuu wa eneo hili, ambao mingine chanzo inayepeleka maji yake Ziwa Nyasa, lakini mingine inapeleka maji yake Mto Rufiji. Kwa hiyo uhifadhi wa shamba hili ni wa muhimu sana.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.